Sayyidina Umar bin Khattab alipokuwa katika jumla ya vita, walipokuwa katika sehemu za futuhat, alituma jeshi akiongozwa na Saria, akimwambia ya Sariyat al-Jabal, akiwa ndani ya mimbar ya Madina anazungumza na mtu yuko Sham, na yule bwana akasikia na akafuata maagizo na akafuata amri.
Naam. Naam. Allah.
Radio ipi ile ilikuwa? Ilikuwa ni satellite gani?
Ya salam.
Chembelecho al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rani anambia hadhihi kanat teknolojia rabbaniya, ilikuwa ni teknolojia ya kimungu, kwa sababu haihitaji waya wala haihitaji senda wala receiver, imetumwa mara moja.
Ya salam.
Wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama, mfano wake.
Walakin Allah rama.
Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu anamsikizisha mtu, lakini hii ilikuwa la yuqasu alayhi. Unajua miujiza tunaiacha kuwa ni miujiza, lakini iliwahi tokea ishara kwamba kumbe mtu wa mbali anaweza msikia mtu wa mbali bila kupitia wasila yoyote, masikio kwa masikio.
Awe. Ambaye. Naam.
Na hii ilikuwa ni kwa njia ya miujiza, tuache kando, lakini ikatuleta ishara, mbona hivi sasa mimi namsikia mtu anayetangaza kutoka Amerika, kutoka UK, kutoka Uganda, kutoka nchi za Kiarabu, na mimi niko hapa nimekaa kwenye chombo tu kama hichi kimetengenezwa na binadamu, wala huoni chochote kilichoungana, ni vimashine tu ndani vimewekwa tu.
Naam. Tayeb.
Hii ni sanaatul insan, na mtu anakubali sanaatul insan, fama baluka bi sanaati arrahman, ambaye ameweka ile masikio kuweza kusikia sauti ya kwengine. Ashia ghariba, lakini idha urifa sabab batala alajab. Ilikuwa ni miujiza na Mtume Mwenyezi Mungu ametuonyesha, ni karamat ya masahaba ametuonyesha. Ikaja mushahada.
Naam.
Mushahada ni television, wanaita telfaz ama TV, television.
Naam.
Ikaanza kuonekana, hatuzungumzi ilianza lini, ilianza kutatawar, lakini imetatawar mpaka imekuja kwa ulimwengu tunaoona hivi sasa, hata fil yad, bali hata si fil yad, imekuja hata fi absat shay au fi asghar shay. Hata simu pia ni kubwa kwa sasa hivi, unaweza kuona baadhi ya mambo hata kupitia chombo ambacho ni kidogo zaidi kuliko hata simu, na mtu akawa anaangalia kwenye pete yake tu, kwenye saa yake tu, akawa anaangalia, bado ni vidogo tu vinaenda tu.
Naam.
Kwa hiyo hii pia ilitokea na ishara. Ukisoma kisa cha Isra na Mi'raj, Mtume aliposalisha mitume Bait al-Maqdis, alipoenda kule akaangalia, aliporudi jamaa akamwambia sif lana Bait al-Maqdis, akawasifia.
Naam. Tayeb.
Alikuwa haoni hapo, okay, alikuwa amesifu kwa kitu ambacho alikiona, lakini baada ya hapo fakhtalata alayhi sifatu, akawa sasa hajui aeleze vipi, kwa sababu maswali yamekuwa mengi.
Naam.
Riwayat zinasema au Mwenyezi Mungu akamdhihirishia zile ausafu mbele ya macho yake, akawa anaeleza biadaqi sifat ambazo aliziona kwa Bait al-Maqdis.
Naam.
Kwa hiyo ikawa ni ishara kwamba binadamu anaweza akatumia chombo baadaye kuleta chombo ambacho kinaweza kikafanya kazi ya nyuma iliyokuwa miujiza, sasa ikawa si miujiza tena. Mmoja katika watu wema anasema zama za karama zimeisha, sasa zimekuja karama za bandia za kutengenezwa na wanadamu wenyewe. Maanake hii utaanza kufananisha na jamaa, na namuona mtu yuko nje ya ulimwengu huu, yuko nchi nyingine, mimi namuona niko kwenye simu yangu.
Mwana hapa. Naam.
Zamani watu wa zamani watasema ni karama, sasa si karama kwa sababu ni kitu ambacho kimetengenezwa na binadamu.
Aha. Naam.
Yani ni kama Mwenyezi Mungu atubakishe na awabakishe wema, lakini ni kama ule wema wa kimungu ambao ametia katika dhawatu nas zimepotea, zikawa zimebaki kwenye vyombo.
Naam. Naam. Allah.
Kwa hiyo mushahada ikaja mushahada, na ikawa sasa mushahada pia ikatatawar.
Naam.
Mushahada ikawa ni TV, mushahada ikawa ni internet, mushahada na internet nayo ikawa na furuu zake. Kila wasahili hizi zote ni internet, iwe ni WhatsApp, iwe ni Instagram, iwe ni nini nini, zote ni internet. Ndio imesababisha mtandao ambao umeleta wasailul i'lam. Kwa hiyo mpaka sasa pia kuna wasail makrua, masmua na mar'ia.
Naam.
Wewe unaweza ukatuma message kwa mkono kwa WhatsApp, ni makrua.
Naam. Naam.
Unaweza kumtumia voice message ikawa ni masmua.
Naam. Naam.
Unaweza kumpigia video call ikawa ni mar'ia. Kwa hiyo wasail zile zile, lakini zimetatawar na zimeenda kwenye marahil mbalimbali.
Naam habibi.
Hii ndio nidhamu ya wasail ilivyotumika ikatufikia mpaka hapa tulipofika.
Naam.
Usisahau kwamba ndugu zetu wanaotufuatilia pia sasa hivi wanatufuatilia kupitia wasila min wasail al-i'lam ambao ni mar'ia na masmua na maqrua fi nafsi alwaqt.
Ya Allah. Naam. Naam. طيب في نفس الوقت.
Wanaona, wanasikia na wanasoma kilichoandikwa kwenye screen ya hii ambayo tumekaa hapa tukizungumza. Kwa ajili hiyo, hii ndio tatawur na haya ndio mabadiliko ya i'lam na wasailul i'lam ikafikia mpaka hapa ilipofikia.